Ni habari gani mpenzi mfuatiliaji wa Top Vibe TZ? Hii ni time nyingine kama kawaida yangu na kudondosha zile update zote kali zinazo happen hapa hapa Tanzania. Kikubwa ni kubonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe. Ukimaliza utasubiri kidogo na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za Top Vibe TZ. Moja ya story ambayo ina make sana headline kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na siku nzima ya siku ya leo, siku ya Yanga Day. Lakini kupitia kwa siku ya leo ya Yanga Day tunafahamu kabisa mtu mzima Konde Boy atakuwa kwenye stage akiwa anafanya yake, so akiwa anaburudisha wanayanga. Lakini kupitia siku hii maalum kabisa kwa wanayanga, kwa upande wa Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti caption ambayo iliweza kuleta gumzo kidogo kwa wadau wa mziki na wadau wa ushabiki wa timu za mpira, kwa sababu tunaona kabisa kwamba caption ambayo Konde Boy aliweza kuiposti katika upande wa ukurasa wake wa Instagram iliweza kuleta maswali mengi sana kwa mashabiki wa mpira, na isitoshe tu sio kwa upande wa mashabiki wa mpira, kwa sababu hata kwa upande wa mashabiki wa mziki wa Bongo Flava, kwa sababu tunafahamu kabisa tumeona kabisa kwamba ushindani wa mziki wa hapa Tanzania unazidi kukua kila kukicha. Tunafahamu kabisa kwamba siku ya Simba Day aliweza kusimama mtu mzima Chibu aka DAMONDPLATNUM kufanya yake kwenye stage, lakini vile vile pia katika upande wa Azam aliweza kusimama mtu mzima Kiba aka ALIKIBA, so aliweza kufanya yake kwenye stage. Lakini kikubwa ni kwamba kwa siku ya leo katika siku ya Yanga Day Harmonize naye atasimama kwenye stage kufanya yake. So kupitia siku hii ya leo special kabisa kwa ajili ya wanayanga, Harmonize ameweza kuposti clip fupi ambayo amebatanisha na caption ambayo imeweza kuleta maswali mengi sana kwa wadau wa mziki wa hapa Tanzania, kwa sababu tumezidi kuona kabisa kwamba game la Bongo Flava linazidi kuwa ni la ushindani kila kukicha. Lakini kikubwa mtu wangu nikwambie tu kwamba caption ambayo Harmonize aliweza kuiambatanisha, kuna upande fulani hivi kama amemtupia Diamond kijembe, kwa sababu tuliona kabisa kwamba Diamond ni mtu wa kwanza kabisa kupanda kwenye stage, mtu mkubwa kabisa kupanda kwenye stage ya Simba, na ni mtu ambaye aliweza kutisha kabisa katika kufanya show ya team. So lakini kupitia upande wa Harmonize kwa siku ya leo tuliona kabisa kwamba ni jinsi gani Harmonize naye ameamua kujitoa kabisa, kwa sababu tuliona kabisa kwamba hata promotion za Harmonize kupitia issue nzima ya show ambayo atakwenda kuipiga zimekuwa ni kubwa. Lakini basi mtu wangu, labda tunikusanue kupitia issue nzima ya Harmonize kuweza kupost hiyo clip na kuambatanisha na hiyo caption ambayo imeweza kuleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na wadau wengi sana wa muziki pamoja na wadau wa michezo na burudani hapa Tanzania. Lakini mtu wangu, naendelea kukumbusha tu basi, kama bado hujabonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe, na kukaribisha kubonyeza button hiyo, kisha ukimaliza utasubiri kidogo kubonyeza alama ya kengele ili kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za Top Vibe TZ. Leo tu kukuhabarisha na kudondosha zile update ambazo zinaendelea kutrend hapa hapa TZ. Basi mtu wangu, Harmonize aliweza kuposti hiyo clip fupi ambayo ilikuwa inamuonesha kabisa jinsi alivyoingia na chopa katika siku ya kufanya sound check katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapo Taifa. So Harmonize aliweza kuposti hiyo clip akiwa ameambatanisha na hiyo caption ambayo aliweza kuandika, "Trust me, sioni tofauti wa bodaboda na hii kitu," afa katia emoji ya helicopter. Labda kwa kuwa hii inapita juu, bodaboda inapita chini. Mara nyingi naitumiaga kukiwa na foleni au natakiwa kuwahi mahala fulani kwa haraka. Alafu akaendelea kwa kumalizia kwa kuandika kwa Kiingereza, akawa ameandika, "How I pull out last Friday for my sound check and the day is today." Basi mtu wangu, hiyo ndio caption ambayo aliweza kuambatanisha Harmonize kupitia clip ambayo aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Sababu tumeweza kuona kabisa kwamba kupitia issue nzima ya Harmonize kuweza kuposti hii caption kwa upande fulani kama namdisi DAMONDPLATNUM, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba DAMONDPLATNUM ndio mtu wa kwanza kabisa kuweza kushuka na chopa siku ya Simba Day, na tumeona kabisa kwamba baada ya DAMONDPLATNUM kuweza kushuka na chopa, baadhi ya mashabiki wa Yanga walisononeka kupitia jambo zima, lakini tumeona kabisa kwamba Harmonize amekuja kabisa kurudisha hope ya mashabiki wa Yanga, kwa sababu tuliona kabisa baada ya DAMONDPLATNUM kutangazwa kabisa kushiriki katika Simba Day na kuwa msanii mkubwa ambaye atakayemiliki stage kwa muda mrefu, basi na Azam aliweza kumtambulisha ALIKIBA katika upande wa Azam FC kama msanii ambaye atakayeshiriki katika siku ya Azam Day. Lakini kwa upande wa Yanga tuliona kabisa kwamba mashabiki walikuwa wanyonge sana, kwa sababu walikuwa bado hawajafahamu kwamba ni nani ambaye atakayekuwa kwenye stage katika siku ya Yanga Day. Lakini kikubwa ni kwamba Harmonize aliweza kujivolunteer kusimama on stage kwa ajili ya Yanga Day, na kitu hicho kawa kimepitishwa na mabosi wa Yanga. Lakini tunaweza kusema kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye anaipenda sana Kuwathamini na kuwajali mashabiki zake, kwa sababu tumeona kabisa kwamba Harmonize anapenda sana kufanya kazi na mashabiki. Lakini kikubwa mtu wangu, naendelea kukwambia tu kwamba hii ni Top Vibe TZ. Usisahau ku drop comment, ku like pamoja na kushare. Vile vile pia usisahau kubonyeza button nyekundu kwa chini imeandikwa subscribe, kisha ukimaliza utasubiri kidogo na kubonyeza kengele ili kuwa notified na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu za Top Vibe TZ. Labda tuambie ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia Harmonize. Langu jina ni Mr. Joe, till next time, bye bye.